Kitu kikubwa ambacho kime trigger sisi kwenda leo kufanya ziara, niseme tu hii ni ziara ya kawaida kama ambavyo tunafanya ziara zingine za miguu. Leo tukaamua tukafanya hii aerial sababu ya kufanya coverage ya eneo kubwa, lakini ni kwa sababu pia uharibifu mkubwa ambao upo. Tulifanya kwa ziara ya miguu, tukaona sehemu ndogo tu. Sasa tukataka kujiridhisha kwamba hivi kwa coverage ya lesi kwa msitu wa Bahi wenye hekta 29,000 tuangalie uharibifu ndani uko kwa kiasi gani, na tumejionea, tumeona uharibifu ni mkubwa. Sehemu kubwa ya miti imekatwa, hasa ile miti mikubwa imekatwa kwa ajili ya kuchoma mkaa, lakini pia makundi makubwa ya mifugo yapo ndani ya hifadhi. Lakini sio hayo tu, tumeona maeneo vibanda, kuna mahema mle ndani, maanake kuna shughuli nyingi za kibinadamu zinazoendelea. Na tunafahamu msitu wa Chenene magharibi na mashariki ndio msitu pekee kwa mkoa wa Dodoma ambao ndio unasaidia kupunguza au kusafisha hii hewa ukaa yote ya mkoa wa Dodoma ni ule msitu. Kwa hiyo tumeamua sisi viongozi wa wilaya lakini tukishirikiana na serikali za vijiji sasa tuone tunafanya nini kurescue hii situation, kwa sababu pia uwepo wa shughuli za kibinadamu ndani ya msitu ni inaashiria maana yake kwamba inawezekana hata watu wasio wazuri ni rahisi kwenda kufanya matukio na kwenda kujificha ndani ya msitu.
Sana. Tumefanya doria hii anga kwa sababu ni wajibu wetu kwa kweli kuhakikisha kwamba rasilimali hii ya misitu, rasilimali nyuki zinakuwa salama. Tutazisimamia kutokea ardhini lakini angani inapolazimu, ili kujiridhisha na hali halisi ya misitu yetu. Na hapa tunashukuru sana kuu ya wilaya ya Bahi ikiongozwa na Mheshimiwa Mwanahamisi, mkuu wetu wa wilaya. Tumeambatana na viongozi wa vijiji vinavyozunguka msitu, na niseme tu msitu huu ni moja ya misitu 20 ya mkoa wa Dodoma, na huu ndio msitu mkubwa zaidi. Ni msitu ambao unategemewa sana kwa sababu ni dakio la maji yanayoenda kutokea eneo la Mzakwe kama chanzo kikuu cha maji ya jiji la Dodoma. Na sisi tumepita kule kuona hali halisi ya uhifadhi wa msitu wenyewe na kujipanga kuchukua hatua kulingana na jinsi hali ambayo tumeiona. Na tumeshuhudia kuna uharibifu kiasi kwa wanaotengeneza mkaa kinyume cha sheria, kuna makundi ya mifugo ndani na baadhi ya makazi ambayo wanatumia wahalifu hao. Lakini ni hatua ya kwanza sasa ili kujipanga kuja kuchukua hatua zaidi sasa kuondoa wavamizi wote hao. Mnafahamu kwamba Dodoma tumechukua hatua mbalimbali za kupanda miti katika jiji hili na kazi inakwenda vizuri, lakini kazi kubwa na muhimu sana ni kuhifadhi ile miti ambayo tayari ipo, na hivyo tuna wajibu wa kutunza misitu hii ambayo ipo, ikiwemo msitu wa Chenene. Kwa hiyo misitu mingine yote nayo tutafanya doria kama hizi kutizama hali ya misitu hiyo na kuchukua hatua pale inapolazimu. Kwa hiyo tunawashukuru sana wote ambao wameshiriki katika zoezi hili, na kwa hakika tumeshuhudia. Na lengo la kuwapeleka hasa viongozi wa vijiji na viongozi wa kata zinazozunguka msitu huu ni wenyewe, kwa sababu ndio wanaoishi karibu na msitu huu, ndio wasimamizi wa kwanza, na wakishaona hali halisi mle ndani watajiridhisha sasa kama kwa kweli hatua tunazochukua tunapowashirikisha watakuwa na nguvu ya kuzisemea zaidi, kwa sababu hali halisi watakuwa wameiona. Na tunashukuru kwamba viongozi wote wa vijiji, kata zinazozunguka msitu huu wamejitokeza katika zoezi hili.
Sisi kama serikali tumeweka mikakati kushirikiana na wakuu wetu wa wilaya, wilaya ya Bahi na wilaya ya Chamwino kuhakikisha kwamba sasa uharibifu huu tunautokomeza. Mikakati tuliyoiweka, tumeunda kamati kwenye vijiji ambazo zitashirikiana na serikali za vijiji pamoja na ofisi ya TFS wilaya kushirikiana kuhakikisha tunatokomeza, kudhibiti kabisa na kutokomeza hali ambayo inaonekana pale msituni. Lakini pia tumeunda sungusungu kwa kila kijiji vijana 15. Mimi kijijini kwangu kuna vijana 15 ambao wako tayari kwenda kushirikiana na TFS kwa ajili ya kudhibiti uharibifu unaojitokeza kule kwenye msitu wetu.